Wasikilizaji wapendwa, amjambo na karibu kufata makala Maoni Yako. Makala Maoni Yako inatangazwa kila juma na shirika La Benevolencija na inazungumzia kuhusu watu kuishi pamoja na utatuaji wa mizozo kwa amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Katika Maoni Yako wiki hii tutazungumzia mada nyipya, jinsi ya kuishi kwa amani hata na wale ambao ukubaliane nao. Katika Maoni Yako wiki hii tutazungumzia mada nyipya, jinsi ya kuishi kwa amani hata na wale ambao ukubaliani nao.
Wapendwa wasikilizaji, katika mchezo wetu wa kuigiza tunatoka kusikia namna gani wageni, wahami na wakimbizi wanaweza kuwa pia watu wa thamani katika eneo zetu. Wakati ambapo mvua ilikuwa inanyesha nje, mkimbizi Tabu anafika kwa kijana wake Chuma ambaye alifunga ndoa na binti mkimbizi. Tabu alikuwa amelobana mwili mzima, ingawa alikuwa na chuki dhidi ya mke wa kijana wake huyu. Bila kushita, alitafuta nguo kwa ajili ya Tabu, mama mkwe yake, na kumwonyesha chumba ambacho atatumikisha kwa muda ambapo atakuwa akiishi nao. Mutoni akiwa chumbani, Tabu anaanza kumwongelesha kijana wake ya kwamba alikuja tu kujua kama mtoto wake yuko vizuri, ila mtoto wake alimjibu hauna haja ya kujifasiria. Mutoni akiwa akitayarisha chumba ametambua kama Tabu hana nia na haja ya kubaki nao, ila Chuma na Mutoni walitia mkazo kwa kumsaidia kwa muda mgumu anayoyapitia na kumupa chumba.
Matukio kama na haya ni ya kawaida sana katika jamii zetu. Watu wengi, ingawa wanahitaji, wanaona vigumu kukubali msaada kutoka kwa wageni. Tumeona wengine wakiwa na njaa na kudhani watapewa sumu wanapopokea msaada kutoka kwa wafadhili. Wengine wanafikia hatua ya kufikiria kuwa msaada wowote kutoka kwa mgeni ni mtego, na kwa hivyo walikataa au wasikilize. Kwa upande mwingine, wale wanaowajia wengine msaada huhusishwa kwa nia njema, na hii ili kuishi kwa maelewano na kurejesha urafiki. Hali hizo zote zinatufanya tuamue leo kuzungumzia jinsi tunavyoweza kuishi kwa maelewano hata na wale ambao amkubaliani nao.
Wasikilizaji wapendwa, msisite kuchangia kunako kipindi hiki mkituma maoni yenu kupitia namba zetu za simu +243 99 90 91 101. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilan Kavira toka mji wa Goma na Ekole Salima toka mjini Bukavu tunakuletea kipindi hiki. Karibu kutusikiliza.
Na bila kuchelewa, tutawapa nafasi watu waliohamishwa kutoka Minembwe katika nyanda za juu. Tulikutana nao Kamanyola, ni katika bondeni mwa mto Ruzizi katika jimbo la Kivu Kusini. Hawa hutuambia kuhusu hisia au sentiment ambao wanakuwa nayo wakati waliowapokea wanawashiriki, au hisia wanakuwa nayo wakati mtu ambaye amshiriki utamaduni sawa na wao huwasaidia. Ebu tuwasikilize.
Naweza mzuri sana kwa sababu ile inaonyesha sinya ya upendo sana kwa na wanaonyesha gisi wanatoa kaire mzuri mwingine. Ndo ndizi sema ni vya mzuri sana kukuta mkaaji wa hapa ananipokea mzuri, ananisaidia. Ndizi jisikia raha sana na itanipatia moyo ya kuishi na wakaaji wenye nilikuta hapa Kamanyola mzuri sana.
Selon moi, mie ule mutu ni mutu mwenye iko na upendo. Dede ni mutu mwenye anatafutishaka amani kwa kila mtu yoyote. Na tena ni mutu mwenye anapashwa kushukuriwa na kila mtu yoyote kwa juu yeye iko na upendo, iko anatafutisha amani kwa kila mtu yoyote, na roho ya kibinadamu lakini ya upendo kuzidia kila mtu yeyote mwenye anawaza kuleta hii mavurugu. Yeye ule ni mutu wa mzuri na ni mutu anapashwa kuwa na heshimiwa.
Nitafurahi juu ananisaidia katika magumu yenye niko nayo, nitafurahi sana. Nitafurahi na nitamshukuru kwa sababu iko na upendo na anapenda kusaidia bila kubagula kabila ama mtu mwingine.
Ya kwanza ndawezi furahi kwanza sana na huyo mtu atawezi kuwa nafaa bien, kwa kuwa watu wa mingi biko na zarau huku nje, me ukipata mtu mwanakusaidia huyo ni mtu mzuri sana.
Nawezi mshukuru sana na mimi namwombea mibaraka mingi kabisa, aendelee kusaidia na wengine juu haiko mpeke ndo niko na matatizo mingi, yuko na matatizo me huyo maisha jidone juu ya kusaidia watu kabisa. Hiyo ni iko na idea mzuri kabisa, aendelee hivi.
Upande wa waliohamishwa wanajisikia vizuri kupokea msaada kutoka kwa mtu ambaye si wa kabila lao au mtu ambaye hawashiriki tamaduni moja. Na vipi kuhusu wakaaji? Tulikaa hapo Kamanyola ili pia tujue jinsi wenyeji wa Kamanyola wanavyoishi wakati mtu ambaye hawashiriki tamaduni sawa naye anawasaidia. Hebu sikiliza.
Kila mtu wakati wanamsaidia, nia yake ya kwanza inakuwa kwanza ni furaha kuroko na napata mtu wa kumsaidia. Ila wakati unapojua kama mtu sio wa asili yako, dini yako, wa mgini yako ndiye anakusaidia, inaleta tena furaha zaidi kwa kuona unakuwa muulimwengu wenye unapokea watu wote. Utaweza kuwa Murega, utaweza kuwa Mufulero, ila mwana kusaidia siye Murega siye Mufulero. Inaonyesha umoja wa watu katika taifa, ndiyo inajenga na inaleta maendeleo. Na wakati maendeleo inakuwa na mapendo iko ndani kwa kusaidiana, amani itatawala na itadumu, na watu wataishi bila shida na watajenga.
Au juste ule mutu mwenye hatupartage culture moya, seme tribu moya, dini moya, mais akijitokeza kwa kutusaidia, antuka tunajisikiaka mzuri sana, paske mutu mwenye atakusaidia na hamko culture moya, bon, ule mutu anafurahishwa kabisa na iko na utilité mzuri sana kwa société. Ni vile kabisa ni heri kupata ule wa kukusaidia même si hamko culture moya, manake iko maana kwa mutu kabisa.
Napasha jisikia tu kwanza furaha juu naona sasa vile ule mtu ananitoa mwele shida na ananisaidia tu sana juu kwenye ningeangukia sitaanguka tena, ananisaidia na naweza kusema merci sana na najua ananiokoa. Ndeza sema kama mtu akusaidia mtu wezi kwa tu mpaka mjo ndugu yako mnatoka naye tumbu moya, na mtu akusaidia mtu ajue kwenye atatokea, maana ile mambo ya ubaguzi njo tuache, tukue tuna umoja, tupendane juu si wote tuko na damu moya, Mungu njo mwenye alitumba.
Gisi mina kuwaka minapenda watu yote, make akwe wa ingine dini, akwe wa ingine fasi, make watu wote mina bapendaka, mina waonaka tu sami, mina furahiaka kila mutu.
Mpendwa msikilizaji, na tubaki tu jimboni Kivu Kusini. Bi Gisele Kongolo, memba wa kundi la mazungumzo kwa ajili ya amani ya shirika La Benevolencija Pakamanyola na mtetezi wa haki za kibinadamu, anadhani kwamba kuweza kurahisisha kwa kuishi kwa amani, wakaaji wanaweza kutupilia mbali kuwaziana mabaya na kuitika na kuishi uraia tofauti sio mbaya, kwani katika jamii yote kunakuwa wageni. Tumsikilize.
Wakati watu wanakuwa na mawazo ya kuwaziana kama wakati auchangie na mwingine kabila, kunakuwa ile mashaka ya kuwazia kama iko mtu mzuri. Kwangu nasema hapana, batu yote ni bamoya, kwa sababu tunakuwa na damu moya na mwili moya. Kunakuwa ile tofauti wa ukabila, lakini watu wote ni wamoja. Ile inakuwa mawazo zibaya za watu, ile banaitaka mastereotype, ile kushakiana, kuwaziana, kwa sababu kama siko wa hii kabila, donc batu yote ya ile kabila wanakuwa watu wabaya. Hapana, sisi wote ni wamoja na tunapasha ishi na upendo. Antuka kwangu binafsi nasema tuepukane na ile banasema ma manipulation identitaire ama ma stereotype.
Tunashukuru mambo ya kushotana vidole au kushakiana inaonekana pia zaidi, mpaka inakuwa vigumu kwa jamii fulani kuvumilia jamii ingine. Unakuwa na la kusema?
Wakati watu wanakuwa na ile mashaka, donke kunakuwa kitu ya iendeke kwambia, wakati ile shida inaonekana watu wanaungana, munapasha wazogelea. Ya pili unakuwa ile banaitaka témoin actif. Ukikuwa témoin actif, maana yake ni mtu mwenye kupatia batu bengine mwangaza.
Unafikiri ni rahisi kuishi vizuri na watu wanaozaniwa kuwa ni maadui zetu au watu ambao watupatane kwa mambo mengi?
Ndiyo watu wanaishi vizuri sagisi sashie tulipata hii mafundisho, tunayua kama malgre auko wa kabila yangu, malgre uko wa ingine nchi jirani, tunapasha ishi vizuri juu hatutafatana na wanasiasa. Kama niko nalilia kufatana na wanasiasa kwa sababu ni hao wanaendelea kutumikisha watu, wakisha tumikisha watu ni intérêt yabo, batatumikisha madiscours ile diviser pour mieux régner, wanagabula watu kupitia mafaida zao. Sisi leo tunakuwa na wandugu Rwanda, tunakuwa na wandugu Burundi. Sasa wakinifungia douane kama niko Rwanda sitakosa kwa kulala, kwa sababu kule niko na warafiki. Meningetiaka na mie mkichwa kusema kama wale ni watu wabaya, kama na mie sazimwa niko nangaika. Ndio maana naomba watu wote tupendane, hakuna mtu mubaya.
Asante sana Bi Giselle kwa maelezo haya yote. Tutarudi kwenu hivi punde, lakini kabla ya hapo, wasikilizaji wapendwa, tukubali kwamba tufunge safari hadi Kivu Kaskazini. Na katika jimbo la Kivu Kaskazini kwa mfano, hali ni hiyo hiyo. Wageni ni wengi katika maeneo na miji kadhaa katika sehemu hii ya mashariki mwa DRC, na mitazamo ya jamii za kiasili kwao inatofautiana kati ya mtu na mtu. Prof Fidias Ahadi ni mwanasayansi ya siasa na mwigizaji wa amani. Tulikutana naye huko Goma.
Nadhani Wakongomani wamekomaa, wamekomaa, si wote lakini wengi wamekomaa. Nyuma nyuma kumepita mambo machafu kuhusu wanawake wenye kutoka nchi za Afrika weusi na kujielekeza ngambo ya India, na wametendewa vitendo vya kinyama na maimaji imefika huku, lakini Waindia wanakuwa katika nchi yetu na hawiko inquiete, hawashituke na kitu, na Wakongomani hawashitule. Ni kusema Wakongomani wamekomaa na moyo yao inakuwa deja na nguvu ya kuvuka ama ya kushinda ile maemotion,
Eske kwa leo inawezekana katika hii hali ya sasa watu kuishi na wengine ambao hawaseme kauli moja?
na yameonekana tayari tunakuwa na hiyo nguvu ya kuishi na watu wenye kuwa na culture ingine, kukuwa na lugha yao, na tumetia yale yote pamoja, inakuwa nguvu yetu. Bahati ya Kongo ni kusema tunakuwa na lugha nyingi. Lugha ikitoka hata Orient ama Etats-Unis haitatushitua parce que tuko habitué kuishi lugha nyingi.
Na unaweza kupana pendekezo gani kwa wamoja na wengine ili kujifocaliser ku vitu vyenye watu wiko navyo en commun que kujidisperser mu madétails za madifference ili kufikia kukaa pamoja?
Asante, ni kusema ya kwamba hata tufanye nini hatutakuwa sawa sawa, hatutakuwa na culture moya, hatutakuwa na lugha moya. Kila mtu na culture yake, kila mtu na lugha yake, kila mtu na lengo yake. Ya lazima katika yote ni kusema tujue kucapitaliser, kumettre à l'avant-plan qualité ya kila mtu yenye mtu anaweza leta ili mambo yasonge mbele. Tusibakie, tusijitahidi kuangalia makosa. Ni kusema kila mtu na makosa. Tusikuwe haraka kuangalia mafaiblesse za kila mtu. Kila mtu anakuwa na mafaiblesse, lakini tuangalie ule étranger analeta nini yenye taweza permettre nchi isonge mbele. Ile njo ya muhimu na itatupermettre kuishi pamoja, apate morongo yake mkongomani, apate morongo yake, na surtout nchi isonge mbele na iheshimiwe.
Tumalize nao Bi Giselle Kongolo, nini tufanye kwa kuleta wanamemba wa jamii kuitika kwa mfano mgeni kwamba ni mtu ambaye anaweza kuchangia kwa maendeleo katika eneo zetu na pia ana haki na anapasha kamatwa sawa na watu wengine?
Musaada sagisi ya bitu wala sagisi iteza kwa ya shauri. Njo ile nilitangulia kusema mbele, musaada ya mutu usione ule mutu, uangalie mutu wenye mutu alitia ndani ya ulimwengu ya ule mutu, njo umutu wa maana, njo ile wanaita dignité, ile humutu. Akikuletea msaada utaweza kuipokea, mesikuwe msaada vibaya ya kukusukuma wende ufanye vita. Asikupatie vitu vibaya vya kusema jumi nakupatia na ukuwe wadui wa fulani. Akikupatia kunjia mzuri, kama mulipatiana munjia mzuri.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tunafika mwisho wa makala yetu Maoni Yako ya siku ya leo. Tuliweza kuzungumzia kuhusu jinsi ya kuishi kwa amani hata na wale ambao hukubaliani nao. Unaweza kuendelea kufuata kipindi chetu kunako ukurasa wetu wa Facebook au kunako WhatsApp yetu ukiandika tu maoni yako. Asante kwa usikilivu wako mwema. Tukutane wiki ijayo katika namba ingine ya kipindi chetu. Kwaheri.